Masala ambayo yameenea sana katika miji yetu, nakusudia katika Sharq Afrika, yakanyamaziwa yakawa kama vile ni mambo ambayo hayana ubaya, ni suala la naqlu almayit min baladin ila balad, kuhamisha maiti kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Katika jambo hili, pamoja na kwamba linazungumzwa mara kwa mara, Sheikh Abdul Qadir Ibn Abdurrahman al-Junaid ambaye alikuwa ni imamu Masjid Jami' Dar es Salaam ameandika kitabu maalum chaitwa Al-Qawl al-Mu'tamad fi hukmi naqli al-mayyit min baladin ila balad. Al-Qawl al-Mu'tamad fi hukmi naqli al-mayyit min baladin ila balad, ambayo ni kiko mbele yangu hapa. Sheikh Abdul Qadir Ibn Abdurrahman al-Junaid maarufu kwa Sharifu Junaidi, msikiti wa Kitumbini, Allahu yarhamu. Abdul Qadir bin Abdurrahman al-Junaid ambaye ni imamu Masjid al-Jami' Dar es Salaam, imamu wa msikiti wa Ijumaa, lakini alikuwa ndo msikiti wa Ijumaa zamani kwa Dar es Salaam. Sheikh Abdul Qadir Abdurrahman al-Junaid ameandika kitabu hiki, anasema, ameeleza mambo mengi mwanzo hapo, fa min al-mafasid allati tatarattabu ala naqli al-mayyit ta'khiru dafni. Miongoni, ngoja nisome amma ba'd, au nisome mwanzo, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin alladhi khatabahu rabbuhu biqawlihi inna ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hadihi wa man tabi'a هديه واقتفى شريعته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فقد سألني بعض الإخوان المخلصين أن أبين له أقوال العلماء في نقل الميت من بلد مات بها إلى بلد أخرى ليدفن فيها، الأمر الذي نراه شائعا في بلدنا هذه من غير إنكار من أي شخص، بالرغم لما يترتب على ذلك من المفاسد والمناكر التي لا يرضاها العقل والإنسانية فضلا عن الشرع. Anasema baada ya tangulia waliniomba baadhi ya ndugu wenye ikhlas kumbainishia kauli za wanawachuoni kuhusiana na suala la kuhamisha maiti kutoka mji mmoja, mji aliofia, kumpeleka katika mji mwingine ili akazikwe, jambo ambalo waliona limeenea katika miji yetu hii pasi na kupingwa na mtu yoyote, pamoja na kupatikana juu ya hilo mafisadi na munkari mwingi ambao hauridhiwi na akili wala ubinadamu, achilia mbali na sheria. Anasema fa min almafasid allati tatarattabu ala naqli almayit wa ta'khiri dafnihi, miongoni mwa mambo maovu yanayopatikana kwa kuhamisha, kumsafirisha maiti na ni kumchelewesha kumzika, alladhi nahnu ma'muruna bita'jilihi shar'a, jambo ambalo sisi tumeamrishwa kulifanya haraka kisheria. Faqad amarana ash-shari'u bita'jili dafni almayyit, sheria imetuamrisha sisi kufanya haraka kumzika maiti. Akaeleza aliyoeleza kwa kirefu sana, akazitaja akwali za wanawachuoni na nyingi katika kauli hizo akazitaja kauli kutoka kwenye madhhabi yake ambayo ni madhhabu ya Shafi'i. Yeye ni Mshafi'i, Sheikh Abdul Qadir Abdurrahman al-Junaid, katika mashaikh wa Kishafi'ia walioishi katika Afrika hii ya Mashariki. Kataja kauli nyingi za kina Ar-Ramli katika hashia ya Shabramalis na vingine katika vitabu vya Kishafi'i zenye kutaja uharamu wa kuhamisha maiti kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, kwamba ni jambo lisilofaa, halifai jamaa. Sasa mwisho wa kitabu hiki katika ukurasa wa 43, si mwisho kabisa, lakini mwisho mwisho huko alipomaliza nukuu zake asema hadhihi ayuha sailu hiya aqwalu ulamai wa nususuhum wa abairuhum naqaltuha laka wa aradtuha ardan wadihan bayina. Hizi ewe muulizaji ni kauli za maulama na nususi zao na ibara zao, nimezinukuu kwako na nimezidhihirisha kudhihirisha kwa wazi. Wala khastu laka alhukma, Na nikakufanyia talkhisi, nikakufupishia hukumu minha, katika hizo, fi khamsati aqwal, katika kauli tano. Akataja mpaka akasema, walana taal ma'i ayuha sail linunaqisha au linatanaqasha ma'aka hawla naqlina lilmayit nahnu huna fi baladina hadhihi likay narahu يلحق بأي قول من هذه الأقوال التي لخصتها لك وعرضتها عليك. Anasema sasa hivi sasa hebu njoo pamoja na mimi ewe mwenye kuuliza, ili tuzinakishi pamoja na wewe, tunakishiane pamoja na wewe kuhusiana na hizi kauli nilizokunukulia kuhusu swala la kumsafirisha maiti katika hii miji yetu ambayo sisi tupo, ili tuone kwamba ni kauli ipi ambayo itakuwa inanasibiana au inaungana na hali hii tuliyokuwa nayo na kauli hizi ambazo nimezitaja hapa. Kisha asema walaallaka badihatan taqulu, huenda wewe kwa haraka haraka tu, haraka haraka ukasema nahnu shawafi, sisi mashafi bwana, si ndio kawaida yako? Kama hili jambo bwana limekatazwa, hili haliko sawa, mimi shafi. Sawa. Sasa Sheikh anasema sisi, mtu atasema sisi mashafi'i, anasema wa madhhabuna shafi'i, na madhehebu yetu sisi ni Shafi'i, wanattabi'u imamana shafi'iyya, na tunamfuata imamu wetu Shafi'i. Pengine haraka haraka utakimbilia kwenye mimi sio Wahabi bwana, mimi Shafi bwana. Sawa. Sasa Sheikh akwambia sawa, fanaqulu laka, tunakwambia inna shafi'iyya yuharrimuna naqla almayyit min baladin mata biha ila baladin akhar mutlaqa. Asema hakika Shafi'ia wanaharamisha kuhamisha maiti kutoka mji mmoja aliyokufia kwenda katika mji mwingine kwa hali zote, wabiduni ayi qaidin, na pasi na kifungo chochote, pasi na sharti lolote. Haifai, haifai. Basi utasema madhehebu gani? Mimi Hanbali bwana, utakimbia huko, sio? Ukienda huko utafuatwa huko, kuna mambo mengine utafuatwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu si kwamba wamelazimiana madhehebu kwamba sisi Shafi bwana, a Shafi watamtumia kwa maslahi. Hizi kuna madhehebu mengine, mbona mkitajia madhehebu mengine hamkubali? Kwa sababu wewe ukitaja madhehebu mengine kwa utaonekana huo ni uwahabi. Kwa hiyo ni halali kwa mtu mwingine kuhama kutoka madhehebu moja kwenda madhehebu mengine, lakini kwa mwingine haramu, sio? Halali haramu, au ni kwa wote? Sasa kwa Sheikh hapa akataja dalili, akavunja vunja kila hoja wanataka kuitoa, lakini mwisho wa yote ni kwamba haifai masala ya naqli almayit. Na Mashafiia baadhi ya wanawachuoni wakawa wameleta kaidi isipokuwa maiti ambaye amefariki karibu na Makka au Madina, na wengine kwa sababu Baitul Maqdis, kwa sababu ya hurma iliyopo katika miji hiyo. Tafaa kumhamisha maiti kutoka Makka, kutoka nje ya Makka kumuingiza Makka, nje ya Madina kumleta Madina, tafaa. Hizi ni kauli za wanawachuoni wa Shafiia. Lakini masala ya kumtoa maiti katika mji mmoja kumpeleka mji mwingine hakuna mazia yoyote. Sasa mtu atoa mathalan Arusha amleta Moshi, kuna nini huko? Au amtoa Moshi ampeleka Arusha, kuna lipi? Amtoa Tanga ampeleka Dar es Salaam, kuna nini? Amtoa Tanga ampeleka Lushoto, ndio kuna nini huko? Ha? Baraka, sio? Huko kwao, nani kasema kwamba mtu azikwe kwao? Kwa hiyo anasema hizi ni katika ada ambazo zimekithiri sana kinyume na sheria, kwa sababu shekhe yeye amekuja kutoka Yaman na ameishi Dar es Salaam kwa muda mrefu, ameyaona mambo haya. Amesema Waislamu wengi wanafuata ada na mila ambazo ni kinyume na Uislamu, lakini sijui, sidhani kama kuna mtu alimtuhumu kwamba huyu Wahabi huyu. Kwa hiyo nilipenda tu kuzungumza hayo, na kitabu hiki kipo kimeandikwa kwa mkono cha zamani kabisa, katika vitabu vya zamani. Tatosha leo. Nasema innani a'rifu anna kathira min an-nas sawfa la yu'jibuhum hadha al-jawab, bal inna ashkhasan mu'ayyanin satathuru hafa'idhuhum ghaydan وحنقا ضدي، ولكني لا أبالي إذا كان الحق في جانبي وموافقة الصواب من نصيبي، وما على هؤلاء إلا يقابل النص بالنص ويقرع الحجة بالحجة، وإذا ظهر الحق والصواب في جانبهم فإني على استعداد تام للرجوع إلى الحق، فالرجوع إلى الحق أولى من التمادي على الباطل، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت والله يهدي من يشاء إلى سواء السبيل. Hichi kitabu kimeandikwa mwaka 1983.